Ndo swali linapokuja hapo kwamba mtu unataka kupika nini? Unataka kupika madai, unataka kupewa hela yako au unataka ule mtu aende jela? Sawa. Kwa sababu kosa la madai pia linaweza likawa la jinai kama likiwekwa jinai. Sawa, kama ikionekana kwamba ule mtu aliingia kwenye, wakati anaingia shambani kwa ajili ya kulima, labda alipiga kwanza mtu, sawa, au alimdhuru mtu mwili ili kupata ile shamba. Hiyo inaweza ikawa ni jinai. Kwa sababu kuna vile viashiria vya kuharibu, vya kumuumiza mtu mwili au kumdhuru mtu mwili. Sawa. Lakini sasa matokeo yako wewe unataka nini? Unataka kupewa shamba lako au unataka yule mtu aende jela? Unaona? Kwa hivyo navyo ni viashiria ambavyo vinaweza vikapelekea mtu kujua anataka kufungua kesi ya madai au ya jinai. Sasa unakuta mtu yeye lengo la labda tuseme ametapeliwa. Uliuliza kuhusu swala la kutapeli, si ndio? Unakuta mtu ametapeliwa. Lengo lake ni kurudishiwa ile hela aliyotapeliwa. Lakini anaenda kushtaki polisi, si ndio, kwamba nimetapeliwa. Lakini huyo tapeli wake anamfahamu. Na tapeli akiulizwa anajibu kweli mimi ninadaiwa hela.
Ndio.
Unaona? Lakini yule mtu anang'ania kwamba hiyo kesi ibaki polisi. Kesi ile sawa itabaki polisi kwa maana ya utapeli au kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu au hata wizi wa kuaminika, kwa sababu makosa ya jinai yako mengi. Sawa, anaweza akashtakiwa kwa hilo kosa. Mwisho wa siku yule mtu atapewa faini ya mahakama au atapewa aende jela muda fulani. Swali linakuja, je, ile hela yako utaipata? Kwa hiyo unakuta hata yale matokeo ambayo ulikuwa unayategemea, lengo lako wewe lilikuwa ukapike wali, una viungo vyote, lakini badala ya kwenda kuivisha unaenda kugandisha. Kwa hiyo unajikuta badala ya kupata wali sasa unapata barafu ya mchele.
Unakosa vyote.
Yani unapata kitu ambacho huwezi hata kukila. Kwa hiyo makosa mengi yanatokea hapo.
Mwisho wa siku tunabaki tunasema Alikula rushwa.
hakimu alikula rushwa.
Mara nyingi imekuwa ikisemwa hivyo.
Hakimu alikula rushwa au walionana naye au wanafahamiana.
Walikuwa wanachekeana sana.
Walikuwa wanachekeana sana wakati wa kesi. Maana hata mimi ushahidi wangu kusikilizwa mpaka mwisho. Sawa, ulikuwa una ushahidi mzuri, lakini je, ulienda kufanya kile kinachotakiwa kufanyika ili upate kile unachokitaka?